Dickson mwanangu, naona hapa hapakaliki, mambo yameharibika, inabidi twende zetu. Twende mwanangu, tushaibika hapa, hatuna chetu, hatuna chetu tena hapa mwanangu. Dadi, lakini mimi wamenipiga. Dadi, nilitaka nidili na huyu msichana alionipiga kofi. Aweze kanidhalilisha kiasi hiki dadi, aweze kanidhalilisha kiasi hiki nikakubali. Nataka nilipe kisasi dadi. Dadi, mimi sikubali kwenda hivi hivi, sikubali kwenda hivi hivi dadi. Mwanangu Dickson, nisikilize kwa makini mwanangu. Wewe mambo haya ya kupigwa kofi, wewe achana nayo. Twende zetu bana, mwache, mwache. Usizoe kulipa kisasi. Unajua unaweza ukalazimisha kulipa kisasi Dickson mwanangu, ukazua mambo mengine. Hao watu wana pesa, sisi hatuna pesa. Lakini pia mimi huyu mwanamke bado namheshimu sana. Diana bado namheshimu sana kwa sababu ni mapepo yanayomsumbua. Yakishamtoka au mapepo, atarudi kwenye hali yake, atakuja kanisani. Kwa hatuna haja ya kufanya visasi na kufanya fujo kiasi hicho. Mwanangu, twende, achana naye tu. Kumbuka kwamba hata Yesu Kristo Mnazareti alipopigwa kofi la kushoto akageuza na shavu la kulia, akaongezwa tena. Twende mwanangu, achana nao. Kwa hiyo dadi, unamaanisha kwamba alivyonipiga kibao hicho nimgeuze na shavu lingine aninasi kibao tena? Dadi, mbona sikuelewi? Mbona dadi unakuwa na nidhamu ya uoga kiasi hiki? Yaani unaniambia kwamba alivyopigwa Yesu kwenye picha na mimi nenda nikapigwa hivyo hivyo, nimrudishie nipige kofi la pili. Ndio nini hicho dadi? Dadi, mimi sikuelewi ujue yani. Dadi, sikuelewi yani.
Rafiki yangu, kuna jambo nilikuwa nahitaji unishauri. Kuna mteja wangu, ni mteja mzuri sana kwangu. Kati ya wateja waliowahi kunielewa ni yeye. Ilikuwa haiwezi kupita wiki, kama yupo vizuri lazima aniite. Kwanza nilikuwa ni mara kwa mara naenda kwake, anakuja kwangu. Kwake nilikuwa naenda, utafikiri kashanioa tayari, muda wote unaojisikia naenda kwake. Hata vile vitu vya mle ndani ulivyoviona, kila kitu kaninunulia yeye, kwanza sio bahili. Pesa yote ile nikimuomba ananipatia. Yaani aliwahi kunielewa sana na nilikuwa namridhisha ipasavyo. Lakini sasa jana kuna surprise moja aliniambia anahitaji kuoa. Nilimgombeza sana. Niliongea naye sana lakini si kama hajanielewa. Sasa shoga yangu mimi ninachojiuliza, biashara yangu mimi naye sitakuwa imeishia hapo. Nishauri sasa shoga, nifanyeje? Nimwache kweli aende? Shosti yangu, changamkia fursa. Yaani unapata fursa kama hiyo unaifanyia uzembe. Hivi ni wa wapi? Ni mshamba wapi wewe? Sasa hiyo fursa nitaichangamkiaje wakati mimi mwenyewe nilikuwa mdangaji tu? Nilikuwa naenda kwake, nampa mapenzi, ananipa pesa. Nitafanya nini sasa? Mimi nilikuwa kama danga tu. Sasa nitafanyaje na hiyo fursa nitafanyaje niipate? Sikia nikwambie, yaani kwa huo muda aliokuwa amekuamini, ulikuwa unaenda unamhudumia, unampa mapenzi vizuri, alikuwa ameshakupenda tayari, sema tu wewe ndio ulikuwa unazingua. Sasa cha kufanya kwa kuwa umechelewa, inatakiwa kama nita fulani namwambia fulani, sawa, mimi nimekubali wewe uoe, lakini naomba basi uniage angalau siku mbili tu. Hizo siku mbili sasa, shosti yangu, inatakiwa uzifanyie kazi. Akikubali tu akajilengesha akakubali, inatakiwa umpe haya mapenzi moto moto, yaani mpe staili zote unazozijua wewe, yaani mlizishe mpaka basi. Nakwambia shosti yangu, unafikiri atakuacha? Hawezi kukuacha. Hata huyo anayetaka kumuoa, sidhani kama atamfikiria tena, atakuwa anakufikiria wewe tu. Sasa atoke kwako aende wapi? Shosti yangu ni jamani, mbona mbinu mpya hii? Tena mbinu nzuri sana. Rafiki yangu, sikufikiria kama utanishauri kitu kizuri kama hiki. Hii ni mbinu bomba sana. Yaani naamini hii mbinu utafanikiwa shosti yangu. Nashukuru sana jamani. Unajua kunishauri. Jamani, hii ni mpya hii. Hii nitafanikiwa. Hawezi kumuoa mwanamke. Ndo hivyo sasa shosti, changamkia fursa.
Unashangaa nini? Fanya hivyo shosti yangu. Fanya, fanya. Wewe mwenyewe utajionea maajabu. Shosti yangu, nimekuita mbio mbio ili uje nikusimulie machache yaliyotokea baina yangu mimi na shangazi. Nilikuwa na wasiwasi sana. Mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda mbio. Yaani amani ilikuwa sina, lakini shangazi yangu kipenzi leo amejua kunifurahisha. Nakwambia hivi shangazi yangu, kautuliza moyo wangu, umetulia tuli. Kwa sasa nina amani ya kutosha shosti yangu, upo? Vipi tena? We ni mgonjwa nini? Yaani mimi nakuita kukusimulia kuhusu mimi na shangazi, tumemaliza tofauti zetu, alikuwa anataka nitibulie kule ukweni kwangu kule, alikuwa anataka niharibie, lakini sasa mambo yamekaa safi. Na kuambia unanikunjia sura, hautaki kuona mafanikio yangu nini? Unapenda kuniona nikiharibikiwa tu? Kwa nini ukunje sura? Yaani mimi nakupa taarifa nzuri kama hizi badala ufurahie na kuona umekunja sura, mnyonge, kama unaumwa. Unamaanisha nini? Unamaanisha nini Kidawa? Mbona sikuelewi? Madam, kule Juma ameshaharibu kila kitu. Hilo unaloniambia la shangazi yako sio la muhimu kama la Juma. Kule mambo hayako vizuri madam. Ndio maana unaniona nasikitika. Sina raha, nina huzuni. Madam, yule mkulima amekuja. Yule mume wako mtarajiwa yule kafika. Basi mimi nimezungumza naye vizuri na nimemwambia kabisa babako hali yake bado. Kwa unapoongea naye angalia unazungumza naye nini, naye hali yake ikoje. Usimuulize maneno makali sana, usimkaripie, yani ongea naye kistaarabu kama unavyojua mgonjwa alivyo. Basi mimi nilikuwa nimempanga pale, alivyofika kumbe anamjua, yani kwanza alishtuka, akataka kugoma kukaa. Basi akaanza kuongea pale, akasema hapana, we haiwezekani, anaambiwa Juma sasa. Haiwezekani wewe uwe mzazi wa Ana, labda kama ni mzazi wa mchongo. Hebu fikiria, Zakayo huyo mume wako mtarajiwa anamwambia wewe haufanani kabisa kumzaa mchumba wangu Ana. Hapa kuna kitu kinachoendelea, sio bure. Nakwambia leo Zakayo kaongea hayo maneno, na ili niamini nikamuulize mama mkwe kama ni kweli, ila hapa hapana. Basi nakwambia akaja kwangu, kafika akaanza kuniuliza, nikamwambia ndiyo, huyo ni mume wangu na huyo ndo aliyekuwa anaumwa na ndiyo baba wa Ana. Lakini nakwambia kashtuka tu mwenyewe, yaani haamini, anahisi hapa kuna kitu kinachoendelea. Sasa madam, hayo ndio yaliyojiri, hali sio nzuri, ndio maana mwenzako sina amani. Unasema alimshtukia akaanza kumuita nani? Baba wa mchongo? Yaani Zakayo alipata ujasiri huo akaanza kumuita Juma baba wa mchongo. Itakuwaje sasa kuhusu pesa zangu jamani? Itakuwaje? Zile pesa aliziacha au aliondoka nazo pesa zangu za mahali? Hebu niambie Kidawa, aliziacha zile pesa au aliondoka nazo? Yaani Zakayo kapata leo ujasiri huo jamani. Akaongea kabisa, huyo sio babangu. Kashtuka. Pesa zangu jamani. Hebu niambie kwanza, ameziacha ameondoka nazo?
Kwani ana matatizo gani? Anasumbuliwa na nini hasa hadi uje mbio mbio kiasi hiki? Naomba unielezee. Hautaki kuwa na wasiwasi kiasi hicho. Unachotakiwa kukifanya kama mtoto wa kiume ni kuniweka wazi. Unanieleza A to Z. Kuna hili, kuna lile, kuna kadha wa kadha, nami nitakusaidia kadri ya uwezo wangu. Niambia kijana wangu, kulitokea nini huko? Kuna kitu gani kilichokutatiza? Bibi, kwanza samahani kwa usumbufu. Ni kweli nimekuja na haraka sana na nimekuja na wasiwasi mkubwa sana. Kwanza nilijua sintokukuta, na mimi nimeelekezwa tu. Nimeelekezwa nyumbani kwamba naweza nikapata msaada huku wa jambo linalonitatiza mimi. Basi labda bila kupoteza wakati mimi nielezee tu. Mimi na mtu ambaye naweza nikasema ni ndugu yangu, ila ni shemeji yangu. Yaani mimi nimemuoa mdogo wake. Unajua yule mwanamke, tuseme dada wa Wa huyo mke wangu alienda kwa mganga kutafuta dawa, sijui alikuwa ameenda kutafuta dawa za vitu gani. Basi alivyoenda kule, kumbe yule mganga akawa kama vile sio amempenda au alimtamani, hatufahamu kwa kweli. Akawa amemlisha madawa. Yaani yule ndugu yetu kwa hadhi yake hawezi akampenda yule mganga, lakini kwa sasa anamng'ang'ania sana mganga, haambiwi wala hasikii, anamtaka mganga tu, hataki kuambiwa chochote kile.
Kwani mganga yeye ni nani? Jaribuni kulichunguza kwanza. Inawezekana ukasema kwamba kwa hadhi ya huyo ndugu yako hawezi akampenda huyo mganga, lakini kumbuka kijana wangu, mapenzi huwa ni upofu. Inawezekana huyo huyo ndugu yenu kampenda kwa dhati huyo mganga na akaamua kuishi naye, lakini nyie kwa macho yenu ya kawaida mkahisi kwamba yatakuwa ni madawa, kumbe ni mapenzi ya dhati tu. Mapenzi bana, popote watu hukutana. Watu wanakutana kwenye vyombo vya usafiri, watu wanakutana mashuleni, watu wanakutana makanisani, watu wanakutana maeneo mbalimbali tu. Kwa hiyo mi nadhani cha kwanza ulichunguze hili. Je, ni kweli ana dalili za kurogwa? Kama ana dalili za kurogwa, kuna vitu nitakupa ukampatie. Ukishaziona basi ndo utajua amerogwa, lakini kama hautoziona basi jua ni mapenzi ya dhati, wanapendana pengine.
Bibi, mapenzi ya dhati? Hapana, haiwezekani. Yaani ninavyomfahamu yule ndugu yangu, yule shemeji yangu Juliet, hawezi akampenda mganga kama yule. Babu mtu mzima, babu anayetoa harufu, hajui kuoga wala kunyoa ndevu, hawezi akampenda kabisa hata kidogo. Sawa, lakini kwa kuwa umeniambia kwamba kuna vitu nichukue nikampatie ili nizione hizo dalili, na vichukua tu, lakini mimi naamini amerogwa tu yule. Hawezi akampenda mtu kama yule. Nikwambie bibi, hata we kwa umri wako huu ukimwona yule mganga huwezi hata ukamtamani. Yaani huwezi ukamtamani kabisa kwa jinsi alivyokaa tu. Lakini sawa, siwezi kukubishia kwa sababu wewe unajua vingi kuliko mimi. Basi nisaidie hiyo dawa. Nisaidie hiyo dawa nikampatie ili tuweze kubaini kama amerogwa au la. Ya Rabbi, Ya Rabbi, tazame familia yangu. Ya Rabbi, tazame ndoa yangu. Mtazame na mke wangu Sofia pia. Kwa nini kila siku sisi tu? Kwa nini kila siku upande wetu tu? Mola wetu, tusaidie ya Rabbi. Mola wangu mlezi.
Mwanangu Kazola, ni maneno gani hayo unaongea mwanangu? Maneno gani hayo ya huzuni mwanangu? Mwanangu Kazola, nisikilize. Najua kwamba unaumia. Unaumia kwa kukosa mtoto. Lakini mwanangu kumbuka, hata mimi nilikupata wewe nikiwa nimezeeka. Babako alikuwa ni mzee, na ndio maana wewe mwenyewe unaona wazazi wako sisi wote ni wazee, lakini wewe ni kijana mdogo. Ni kwa sababu tulikuwa tuna subira mwanangu. Lakini mwanangu, hatua uliyoifikia sio nzuri. Kama umeshindwa kukaa nalo moyoni, umeamua kulitoa, hiyo hatua ni mbaya sana. Kwanza utapunguza imani kwa mke wako, imani kwa watu wapendao. Mwanangu, hiyo hatua sio nzuri hata kidogo. Utaingia kwenye ushirikina, ushirikina wa mawazo, wa maneno, wa kutenda. Mwisho wa siku mwanangu, utakuwa na hatua mbaya sana.
Mama, mama, mbona uko hapa mama? Rafiki yangu, kwanza samahani sana kwa kutoa kazini. Najua kuna kazi nyingi za kufanya, ila hata mimi na kazi pia za kufanya, kwa sababu ni mtu muhimu sana kwangu na ni mtu ambaye ni mshauri mkubwa sana upande wangu. Nimeona nikuite tu kulingana kwamba kuna jambo la dharura sana lilonipata mimi hapa. Kuna mambo upande wangu hayako sawa. Kwanza nisamehe rafiki yangu, lakini najua hautojali kwa hili bila shaka. James rafiki yangu, mi nadhani hauna haja ya kujitetea sana kupita kiasi. Mimi nani marafiki wa muda mrefu sana tangu tukiwa chuo. Tulikuja kugawana majukumu tu. Wewe ulivyobadilisha fani ukaenda kwingine, mimi nikaendelea kusoma kozi zangu za udaktari. Ni kweli kabisa, mimi ni mtu wa karibu sana na wewe. Naweza nikasema kwamba sisi ni kama ndugu.
Tunaopendana na kuheshimiana sana. Jambo lako ni langu pia. Sioni kama kuna haja ya kujitetea sana kupita kiasi. Bwana James, wewe kuwa free, niambie chochote. Mimi nipo kwa ajili yako, lakini na wewe upo kwa ajili yangu pia. Hakuna kilichoharibika. Tuendelee kuzungumza. Niambie. Nimeyapenda maneno yako. Ulivyoongea, umeongea kwa hisia kali sana. Umeniaminisha kwamba mimi ni ndugu kwako. Umeniaminisha kwamba napokuwa na jambo la kuzungumza na wewe, nisiwe na wasiwasi wala kujibanabana sana. Nimefarijika sana kwa hilo. Ndugu yangu, rafiki yangu, kwanza nikupongeze Bwana Peter. Niseme wazi wazi kwamba wewe ni ndugu yangu japo hatujachangia damu. Peter, mimi niseme tu kwamba nashukuru kwa yote, ila kuna jambo zito lililonipata mwenzio. Niko njia panda, nashindwa nifanye nini, lakini najua utanishauri vema, utanishauri vizuri, kwa sababu jambo hili likiniendea vibaya hautopenda pia hata wewe. Ni jambo zito pande wangu, lakini kwako ni jepesi kwa sababu utanishauri vema. Bila shaka Bwana James, bila shaka kabisa. Natumaini kwamba kwa sasa tumepatana, tunaelewana sana. Hauna haja ya kuzunguka tena. Niambie chochote unachojisikia. Mimi nipo kwa ajili yako rafiki yangu.
Maskini binti yangu, pole pole binti yangu. Mimi sio binti yako. Nasema hivi, mimi sio binti yako. Binti yako ni huyo Doris. Hauwezi ukanifunga hivi siku nzima. Siku nzima mama umenifunga hivi, afu unaniita mimi binti yako. Nakushangaa sana wewe mama, ni mnafiki sana. Hivi kweli kama mimi kweli ni binti yako unaweza ukanifunga hivi? Siku nzima nimeshinda hapa, hata huruma huna. Huna huruma na mimi wewe. Mwite huyo Doris kwamba ni binti yako, lakini sio mimi. Nasema hivi mama, siku nikitoka hapo utanitambua. Utanijua tu mimi ni nani. Na mume wangu siku akitoka ataua nyie nyote. Atafanya kitu kibaya ambacho hamwezi kukisahau kwenye maisha yenu. Nyinyi ni watu wabaya sana, ni wanafiki sana nyinyi. Kwanza sijui mume wangu umemfungia wapi. Sijui mume wangu umemfunga wapi tu. Mna roho mbaya lakini mnajifanya mna roho nzuri. Huruma gani ambayo mnayo? Umenifunga mimi na mume wangu. Mume wangu nina wiki sijui ngapi sasa hivi sijamuona. Mnafurahia tu. Ngoja atoke. Atawaua wote. Ha, binti yangu, unaongea nini hicho? Atuue sisi wote? Tumemkosea nini? Tumemfanyia nini hadi atuue? Binti yangu, umefika kote huko? Hivi unawaza nini wewe? Unasema umemkosea nini? Kunifunga tu kipenzi chake, kuniweka hapa masaa kadhaa, ni kosa kubwa sana. Ni kosa la jinai, lakini huwezi ukaliona. Nasema hivi, mtajuta. Siku akitoka mama, mjiandae. Mjiandae tu. Hiyo siku itakuwa ni siku ya kulia na kusaga meno. Siku yenu inakuja, wanafiki wakubwa nyinyi. Kwanza kuanzia leo, mimi sina mzazi kama wewe, na wala sina ndugu yoyote, hakuna cha Doris wala Dominic. Sihitaji ndugu wanafiki mimi. Kuanzia leo wewe sio mzazi wangu. Ndugu yangu ni mmoja tu, mume wangu kipenzi. Na sijui mmemweka wapi tu. Nyi watu ni wabaya sana, lakini mtu akiwaangalia anahisi ni watu wazuri, mna huruma, kumbe ni unafiki mtupu. Nawachukia sana kwenye maisha yangu. Katika watu ninaowachukia wa kwanza ni wewe mama. Mnafiki mkubwa wewe, sitaki hata kukuona. Jamani binti yangu, unaongea nini? Tumekufunga ili kukusaidia. Ulikuwa unawaza kutoroka tu. Ulikuwa unamwaza tu yule mzee. Yule mzee jamani, hata kama nikupenda binti yangu, nakupenda gani huko? Kweli wewe ni wa kumpenda yule mganga? Yule mganga atakupa nini? Atakulisha nini? Atakulaza wapi? Na sifa za yule mganga sio nzuri. Watu wengi wanamfahamu, wanasema mabinti wengi sana wameathirika kwa sababu ya yule mzee, yule mganga unayemng'ang'ania wewe. Kila binti anaenda kule lazima afanye naye mapenzi. Akishafanya naye mapenzi tu, tayari anakuwa ameshaathirika. Binti yangu, sisi tunakusaidia, lakini leo sisi unatuona ni wabaya. Hebu fikiria, umetoka huku unanuka. Tumekushika, tumekuosha kwa nguvu, tukakubadilisha na nguo. Sasa hapo binti yangu, sisi tunakosa gani?
Kweli wewe wa kusema eti mimi kuanzia leo mimi sio mamako? Unaamua kutukana kwa sababu ya huyo mzee jamani. Binti yangu, umepatwa na nini wewe? Naomba basi urudi kwenye akili zako. Usituone sisi ni watu wabaya, tunahitaji kukusaidia. Mimi mamako naumia sana na ninakupenda sana, wewe mwenyewe ni shahidi.